Na kuhusu masuala unayosema sijui ushirikina, sio kwambia sio masuala ya mganga, sijui ana mizimu, sio ana mashetani, ana Maimuna na makato, ukimwangalia anafanana nayo. Yule ni parapaganda zinamsumbua pale alipokifanya pap mbio.
Sikieni nyinyi, mimi nimezaliwa na mwanaume, nimezaliwa na mwanamke, kwa hiyo nina mama na baba, nina ndugu za
Haujafunga wewe umeshinda na njaa, haujafunga wewe umeshinda na njaa.
Mume wangu, hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Nini? Why?
Subiri kwanza. Dakungu, kwa unapenda kumkingia kifua mumeo?
Eh?
Kwa unapenda kumkingia kifua mumeo Dakungu? Sikiliza nikwambie, kabla ya kikao naomba uongee na mume wako, ukonfirm kama hayo maneno anayozungumza ni ya kweli, kabla tujafika kwenye kikao, maana pale tukifika yatazuka maugomvi mengine. Dada yangu, hebu basi zungumza na mumeo.
Naomba nisikilize Shame, narudia tena kwa mara ya pili. Mume wako unamfahamu vizuri na mimi mume wangu unamfahamu vizuri. Unafahamu madhaifu ya mumeo, nafahamu madhaifu ya mume wangu. Kwa hiki namtetea, hajafanya mume wangu, ila kwa sababu ili swala silipo na sisi situpo, litajulikana tu.
Eh,
Mbona unacheka?
lazima ni fly na kila sababu ya kufly kwa sababu haikuwa rahisi. Maina mimi amenisumbua mno baada ya yeye kuolewa, ili hali alisahau kuwa yeye ni mwanamke ambaye tumekuwa tukipendana sana kwa kipindi hicho, na alikuwa mpenzi wangu wa kushiba na kushibana. Sasa anawezaje kuninyima mimi kutokumwagika naye? Na hadi sasa ninavyokuambia ameshakuja magetoni na tumeshamwagika.
Kwa hiyo wewe umemchukua Maina umeenda kumwagika. Hujui kama huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani yeye alikuwa hajafunga?
Kufunga alifunga, lakini hata kama wewe ufunge vipi, ila ukishaingia katika geto langu, ala, sikuachi. Na kuachaje kwa mfano, ili baadaye nije nisimulie nichekwe? Haiwezi kuwa hivyo, na usisikitike, sawa sawa. Na chengine tu, maana nilitaka kusahau, yule bibi aliacha cheni chumbani kwangu mimi, basi na mimi bila kujali nikaichukua nikaenda mpaka kwa mama yake mzazi kumkabidhi.
Wanangu nimewaita jamani. Kumbe vugu vugu lote lile watu wanapasuana, wanataka kuuana hapa ndani kwetu. Chanzo kikubwa ni mume wake na dada yenu. Yaani huyo ndio aliotengeneza mambo yote ya Elizi, mume wake na Kungu. Kaenda kumwambia Kisufa kwamba bwana we Ostazi mume wake na huyu kachukua Elizi kaja kukuwekea wewe, kumbe ni uongo mtupu. Yule mtoto alivyokuwa hasidi na mbaya, kuja kusema tena sio anataka yaani kugombanisha watu, fitina, choko choko yote mume wake na huyu dada yenu.
Kwani Dakungwe, we mume wako ana matatizo gani yule? Yaani na mambo ya Kiswahili swali swali swali, yani ni mgombanishi. Yaani mimi mwenzenu nilikuwa najua mimi mume wangu ndio ana matatizo. Kumbe ahele hata ya mume wangu. Makuzi tu, lakini mume ndio ipo hivyo ndugu yangu. Kwani hebu kwa inachi niongee. Kwani dada, wewe yule bwana ulimpata wapi? Stili au?
Shika cheni yako, furugu zikatokea.
Ehe eh. Kwa hiyo wewe hujalizika, ukampeleka nyumbani kwako, ukamwagika, baadaye akasahau cheni ukaipelekea kwao.
Mimi lazima nilikuwa niipeleke ile cheni na ningeiacha geto. Menena mambo mengi bwana eh. Haya, angeingia Zai angeiona. Ingekuwaje? Eh? Na sijaishia hapo. Kwa Maina kwa jinsi alivyonisumbua na mimi nikajiongeza. Ngrrr. Nikamrekodi.
Karabai. Kwa hiyo wewe umechukua na video, mumejirikodi ili umuaibishe kabisa. Sikiza nikwambie, huu mwezi ni mtukufu wa Ramadhani. Inabidi muogope Mungu. Wewe ni rafiki yangu sana, lakini kama humuogopi Mungu, wewe hutokaa uwe rafiki yangu.
Sasa bwana Musako, kama wewe unanikataa basi na mimi nakukataa mara mbili yake. Kwa sababu nyinyi ndio wanafiki wa mwezi. Eh. Wewe ni mnafiki wa mwezi wewe.
Ulimpata stili? Maana yake ni mambo yake yupo walu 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 walu. Yaani afahamiki, aeleweki. Mbona pole.
Dada, we naye umezidi. Kaa na mmeo chini, umkalishe, mwelekeze. Sio hivyo watu ambavyo wanaishi. Du.
Kwa kweli alichokifanya ni kitu cha aibu, cha kugombanisha watu. Fitina aloifanya Sina neno la kusema mimi juu ya yule mtoto.
Subiri niwaambie, ajisemea Maina kubwa. Sasa hili kubwa kuliko. Mume wake huyu mama kamfuata mume wangu mimi. Anasema eti mume wake Radhia ananitaka mimi. Hey! Mama, tunafunika kombe mwanadamu apite. Mama, mume wake huyu kichefuchefu cha kutapika na kuharisha.
Yaani jamani, juzi tu mimi nimemuona mume wake kamsaidia kubeba maji. Mpaka nikamtamania dada yangu, nikasema umepata mume bora. Mpaka akaniambia dada yangu ongeza mapenzi upate vitu vizuri zaidi. Lakini anaotokea hapa tena ananishangaza.
Analia.
Kwani unadhani Mungu hayupo kwenye miezi yote hiyo mingine? Anakuwepo Ramadhani tu. Eh? Ndio ninyi ambao mnauheshimu mwezi wa Ramadhani alafu mnazini kwenye Shabani. Na ikija sikukuu nyinyi ndio wa kwanza kuzini Idi mosi, alafu Idi pili mnaenda kumalizia ufukweni kumwagika.
Sikiliza nikwambie, hilo ilikukae kabisa kichwani. Kwa mwaka huo mwezi ni huu ni mmoja. Kwa sababu huo mwezi mmoja tunatubu dhambi tulizozifanya. Ukiisha kabisa tunakuwa tumetubu, tumebaki upya. Yaani tumezaliwa upya. Kwa hiyo mimi sasa hivi huu mwezi ukiisha sifanyi tena dhambi yoyote. Kuanzia sasa hivi wewe sio rafiki yangu. Nimeona kabisa wewe huna akili.
Nenda zako. Kwanza mwenyewe wewe baba yako alikuwa mlevi kilabuni, mama yako alikuwa muuza pombe. Aya, hiyo dini umejua saa ngapi? Mungu kila siku yupo, we vipi? Ebo.
Hivi mume wangu, ni haya yepi uliyofanya mabaya kama hivi? Ni kweli umeyafanya wewe?
Mabaya gani tena jamani? Jamani, mtu anatoka zake masjidi, anafika hajapumzika tu, mabaya yote. Mabaya gani aliyofanya mimi? Mimi ni mabaya gani?
Sasa unajitia huyajui, si ndio? Wewe unatoka unamfuata Kisofa, unaenda kumwambia ilizi kaiweka Chagama, ulikuwa na uhakika. Na hata kama ingekuwa kweli utakiwa uvumilie hilo swala. Mimi mbona mkeo hujaniambia? Unaenda unabwabwaja huko. Angalau unavyodhalilika mtu mzima kama wewe jamani.
Alafu na huyo Kisofa naye huyo mnafiki. Naenda kumsomea kesi kwa sababu haiwezekani mimi namwambia jambo la siri. Sababu jambo la siri mimi kweli nilimuona. Lakini baada ya kumuona nikamwambia wewe kwa nini unaweka ilizi? Akaniambia wewe mimi naweka ilizi kwa sababu tu ya matambiko yetu ya nyumbani. Kwenye begi la mwenzako, begi la kwangu nilimpa yeye. Ulimpa saa ngapi? Nikasema ndo maana nije kumwambia huko. Lakini mke wangu sijali. Kama mama mkwe kashalijua hili swala, naomba umwambie asiamini kwa sababu sio jambo la kuamini sana. Yaani asiamini kwamba mimi ndo mgombanishi, ila mimi nimeona, ila tulibakisha tu ile asili yetu. Hata kama wanaamini kweli wameambiwa kwa kitu, lakini nitetee, sema mume wangu hajasema hivi, mume wangu hajasema hivi, mimi niko upande wako mke wangu.
Sawa, unajua nakupenda, ndio maana unaongea yote hayo na nitakuwa mgongoni kwako, ila naomba tena uache.
Sawa, ila tuna mimi umkanzu ushanishinda, maana yake tena mkanzu unanuka kwa hapa. Tangu nilivyokuja mpaka sasa hivi siubadilishi. Naenda kuvaa suruali huko milioni nitavaa suruali na kibarakashia tuna sasa.
Nimempenda yeye na matatizo yake Mungu.
Mke wangu bwana, mimi naona niondoke nyumbani. Na lengo la kuondoka nyumbani kutangulia, yule jamaa aliyenipeleka polisi nimekutana naye. Alichoniambia kiukweli, kwa mimi tu acha niondoke. Ameniambia hataki kuniona kwenye huu mji tena. Na kama ataniona alivyosema, haya mawili, yeye tena polisi haendi. Haya, kufa au kuwa mwanamke, manake hapa cha Hasani au kufa, ndio alichoniambia. Cha Hasani kufa, nitachagua mimi.
Yaani mume wangu sikuelewi kabisa unapozungumza. Kumbuka ahadi yetu sisi na mama. Sasa unataka kuondoka, hata ile ahadi hatujaitimiza. Mwezi ndio huo unakaribia kuisha. Haya, unaondoka ondoka vipi? Mama tunamwambia vipi? Ikiwa bado siku chache tu tumalize Ramadhani. Eh? Leo hii kile stress tumwambie mama au mume wangu anaondoka. Namwambiaje mimi? Sikia nikwambie. Wewe usijali. Mimi naomba nielekeze huyo kijana, mimi nionane naye. Nijue jinsi gani ya kuzungumza naye ili mradi tu ile jambo liishe. Wewe uishi kwa amani, tumalize siku zilizobaki mume wangu.
Na mimi nikwambia kitu kimoja mke wangu Maina, wewe ufahamu kitu, umeelewa? Huyo mtu hata kama ukimuona anajifanya anaongea tu sound ya buffalo, sauti ya buffalo, sauti ya anavyoongea kama hivyo. Umeelewa bwana? Yaani haongei kitotototo huyo jamaa. Kwa hiyo wewe mke wangu unachokiona hapo afadhali nini? Mimi kukaa hapa kwa mama yako, alafu mwisho wa siku kuja kunitokea tukio la kuuliwa au kugeuzwa kama hivyo cha Hasani kinikute mimi, wewe afadhali nini hapo?
Ile yote ya mume wangu ameyataka. Hivi kwa mfano ungetulia, ungetuliza akili yako, hayo yote yangetokea. Kwa hiyo mimi tena mama yangu ndo aone kwamba umeshindwa kutekeleza lile alilohitaji. Kumbuka kimetuleta nini huku?
Kwa hata bado halijatimia jambo unataka kuondoka. Sawa, kama unaona sawa, mimi nitasema nini sasa?
Yaani mistake moja tu basi tena unaanza kuzungumza vitu kibao, yani vibwelele, unaanza kuzungumza vitu vidogo tu, mistake moja. Hivyo vitu vimetokea ajali kazini, mke wangu. Mimi bwana acha nitangulie.
Mwenyezi Mungu. Ndoa nimeitaka na nimeipata. Alhamdulillah.
Kusema kweli Sheikh wangu umetumia hekima sana mpaka kurudishwa ile simu. Kwanza niseme nashukuru, nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie. Na lengo langu hukwenda nalo tofauti, maana sikutaka mja yoyote audhurike isipokuwa amali tu irudi. Lakini yote na yote, samahani, nilitaka kufahamu, je, alihusika na kuchukua ile simu ni nani kati ya wale wakwe zangu ima watoto wangu? Uweze kunifahamisha hili Sheikh wangu.
Sheikh, kwanza niseme asante kwa ustahimilivu na tuseme alhamdulillah, maana Mungu atujalia subra mpaka muda huu. Ila tu niendelee kumtaka radhi Mwenyezi Mungu mpaka muda huu, kwa sababu niliongopa, lakini niliongopa kwa ajili ya kunusuru Sheikh wangu. Nitaenda kukutajia, ila sasa kumbuka maandiko ya Mwenyezi Mungu anasema hivi, atayemstiri mwenzie duniani yeye atamstiri siku ya Kiyama.
Babangu.
Naam mama.
Mbona ghafla hivyo tena jamani eh?
Ah, ni kweli mama yangu ni ghafla, lakini hii yote kwa sababu gani? Mimi sinafanya kazi kiwandani kule, kiwanda cha biskuti. Sasa kuna mwenzangu kidogo kaita unafiki, bwana Kifundo laki ndo fomeni wetu pale. Yaani kaenda kumwambia Muhindi kwamba yule jamaa simuona ameondoka bosi, oh, kaiba boksi la biskuti. Sasa ukiangalia kweli mama, mimi huku nimekuja tena boksi wa biskuti huku unavyoona wewe. Nimeonekana mimi kama pale kazini mdokozi dokozi. Kwa hiyo bosi hapa amepiga simu, gasha wapi, gasha wapi, biskuti iba, choli choli nini? Nikamwambia mimi sio choli. Basi kuja ndo. Mimi tena naona bora niende kwanza pale kazini kuweka mambo sawa, kwa sababu hata Ramadhani itapokuwa inaisha mimi inabidi nirudi kazini mama.
Na maskini, mimi nilijua tunamaliza wote mwezi mtukufu wa Ramadhani, unajua bado siku chache tu.
Na kweli na siku zenyewe zimebaki 5 tu hapa za kumalizia.
Tule pamoja na wakwe zangu. Sikukuu tushangilie kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja, lakini sasa ushakuwa mtihani huu.
Ah, ndio hivyo mama, watu wenye roho mbaya na usuda, unajua tena. Sasa mimi nikiliweka sawa hili sawa, kwa sababu mwenyewe nilikuwa napenda mpaka Ramadhani yote iishe, sikukuu tule hapa, kwa sababu simu zako nilikuwa nazisikia unaulizia ng'ombe, si mbuzi. Kuna muda nilikuwa nasikia pale mbuzi Vingunguti shilingi ngapi, najua wewe itakuwa ni wa sikukuu.
Ndio.
Kwa hiyo lakini ndio hivyo bwana Waswahili, yani yule jamaa yule ana roho mbaya sana mama, sikufichi.
Na anasema Mwenyezi Mungu samehe 7 mara 70. Naweza kukutajia jina, lakini huwa nahofia ghadhabu. Moyo wako unastahamili kiasi gani? Shehe, isije kwa fedheha tena, maana swali shaisha.
Labda nikuondoe mashaka shekhe wangu. Mimi hapa nilipo ni mtu mzima, nishakumbana na mengi, na mpaka tunakuja tunatumia hekima ile, najua alikuwa anachokifanya na najua itakuwa ilikuwa mule mule na kuna mtu kaichukua, ila ni kuahidi tu sintoweza kufanya jambo lolote ama kukeuka kwa njia yoyote ambayo tutakayoweza kuelewana. Kikubwa nataka kumfahamu tu ni nani aliyechukua ile simu. Niamini shekhe kwenye hilo.
Basi sahihi, mstiri kama nilivyomstiri, lakini nakutajia ni bwana chumvi nyingi mkweo. Ila pia tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana alikuwa na moyo wa kushtuka, pia maneno yetu alimgusa, ndio maana akairejesha. Lakini usitumie ghadhabu shekhe.
We umefunga mchana, usiku unakunywa pombe, haujafunga we unashinda na njaa, haujafunga we unashinda na njaa. Unajua una mke unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga we unashinda na njaa, haujafunga we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani, haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa.
Maana una.